Miongoni mwa habari ambayo walikuwa watu wengi wanaifahamu ni kwamba mchezaji Nwankwo Kanu kutoka pale nchini Nigeria ameshakwisha kupoteza maisha. Hivyo basi katika video hii tutakwenda kuangaza, je, ni kweli Nwankwo Kanu alishakwisha kupoteza maisha ama la? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Nwankwo Kanu huyu ni mzaliwa wa tarehe 1 Agasti mwaka wa 1976. Hivi sasa ana umri wa miaka 47. Alizaliwa sehemu moja inayofahamika kwa jina la Owerri pale nchini Nigeria, na nafasi ambayo huwa anacheza kiwanjani ni forward, kwa maana kwamba alikuwa ni mshambuliaji hatari kweli kweli. Mchezaji huyu hajaweza kupoteza maisha kama ambavyo watu wengi wanafahamu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na niliweza kukutana na mijadala kuhusiana ya kwamba Nwankwo Kanu ameweza kupoteza maisha, hivyo nikaamua kufuatilia. Ni kwamba Nwankwo Kanu bado yupo na ataweza kuja nchini Tanzania kucheza mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto ambao wanaumwa moyo mnamo tarehe 2 Septemba, ambapo ataambatana na wachezaji wengine. Hivyo mwamba huyu ambaye ameweza kucheza katika vilabu mbalimbali barani Ulaya ikiwemo Arsenal the Gunners, ambapo watu wengi waliweza kumfahamia hapo na kuweza kupenda staili ya uchezaji wake. Ni miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa wa soka barani Afrika. Hivyo basi watu ambao walikuwa wakifahamu ya kwamba Nwankwo Kanu ameweza kupoteza maisha, basi waweze kufahamu ya kwamba mwamba bado yupo hai. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Wewe ulikuwa ukifahamu jamaa ameweza kupoteza maisha ama la? Andika hapo katika sehemu ya comment.